Baba mtoto ambaye kuwa ni Selima Hamisi Ali Mwadini kutoka Wingwi, sheria ya mapofu. Kwa vile huyu ni Omari Hamisi Ali kutoka Wingwi Kinazini, sheria ya mapofu vile vile. Kwa vile hili ni tokeo mipangilio ya Mungu tu, hakuna habari ya ugomvi huku na huku, isipokuwa muda unapofika Mwenyezi Mungu anachukua kiumbe wake. Hatuhisi kuwa kuna ugomvi na yoyote, isipokuwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa vile hatuwezi kukadiri jengine, sisi hatuna mamlaka hayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo muweza wa kila jambo. Tokeo halikuchangua yote isipokuwa rehema za Mwenyezi Mungu tu basi peke yake. Muda umefika na Mwenyezi Mungu akishaandika muda wake ndio inakuwa. Ila hajawahi kunipa taarifa, baba kuna hili 1 2 3 kumetokezea ugomvi na mwenzangu hivi na hivi. Hamna. Nimetoka asubuhi kumwaisha kwenda zetu msikitini, baadaye ndio nimekamata msafara mwingine ambapo kwa wakwenda kutafuta maisha. Kwa vile hii yote mipangilio ya Mungu ndio mwenye kupanga hii, hakuna mwingine. Tuvute subira kibinadamu, bila subira hatuwezi kutoka. Hili ni changamoto sio la kwangu tu, ni mchakato ambao kwa kila mmoja anaweza kumtokezea. Kwa vile ninavyotaka tuvute subira kwa Mwenyezi Mungu. Ni kushirikiana katika umoja wetu, tukachukua mwili wa marehemu tukaupeleka unakostahiki. Kwa wengine tuwe na Mwenyezi, tuwe na kujirekebisha, ambao kwa watoto wanaporudi kwa ni shule au ni sehemu nyingine mbalimbali, tuweko karibu na nyumbani ili kuwa karibu nao watoto. Maana watoto ndio watoto. Waweza kujikwaa tu hapo barabarani tayari. Sasa ni karibu sana kuwa na watoto karibu na wazazi, tukashikamana na watoto kwa kitu kimoja.
Kwa majina naitwa Saidi Yusuf Hamadi, kaimu sheha shehia hii ya Wingwi Mapofu. Tupo hapa katika kijiji cha Kinazini, eneo la Rui. Nimepata taarifa kutoka kwa wanafamilia wa huyu mtoto anayejulikana kwa jina la Omari Hamisi Ali mwenye umri wa miaka 15 kwamba alikuwa yuko shule asubuhi hii ya leo, shule ya msingi Simai, na akatoka wakati wa kutolewa milango ya saa 6:30 akaja kwao. Kwa bahati nzuri alipokuja akaingia ndani akaanza kubadilisha uniform, na baada ya kushabadilisha uniform kuna akafanya tokeo hili la kujitungika. Na ni kweli nilipokuja kama kaimu sheha nikamwangalia tokeo nikaliona kwamba kweli amejitungika na amefariki dunia. Kwa masikitiko makubwa, mimi kaimu sheha pamoja na naungana na wanafamilia lakini na wananchi wote wa shehia hii ya Wingwi Mapofu tunasikitika kwamba tokeo hili limetokea hususa kwa mtoto huyu, mwanafunzi mdogo sana, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15 bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo wito wangu tu ninaitaka jamii kwamba mtoto anapokuwa chini ya umri wa miaka 18 inakuwa zaidi kiserikali inakuwa yuko chini ya uangalizi wa wazazi wake. Kwa hiyo ninaomba wazazi pamoja na jamii kwa ujumla kuweza kuwa waangalifu sana juu ya suala hili la watoto. Sababu hivyo zamani tulikuwa tumezoea kwamba wanaofanya matokeo haya zaidi ilikuwa na watu wazima. Lakini kwa sasa hivi ndani ya jamii inakuwa kwamba hata watoto wadogo sasa imekuwa wamefanya matokeo kama haya. Kwa hiyo naiomba jamii kwamba tubadilike, tuwasikilize watoto wanayoyataka, kama ni sahihi tuwafanyie, lakini kama si sahihi tusiwafanyie, lakini tuwape ushauri na saha. Mimi niseme kwamba nikiri kwamba katika jamii yetu sasa hivi matokeo hususan katika hii wilaya Micheweni, matokeo kama haya ya kujinyonga yako sana. Mimi kwa ninavyoamini mimi ni kuna mambo mengi sana yanayochangia. Wakati mwingine migogoro ya kifamilia, wakati mwingine umaskini, lakini wakati mwingine masuala ya simu za mitandao, kwamba watoto sasa na wao wamekuwa ni wadau wakubwa wa kuangalia mitandao. Sasa wanapoangalia vile wakiona kwamba watu wanajinyonga, labda wanafikiria kwamba ni masuala ya ubishi, na wao huwa wanawajaribu. Kwa hivyo wito wangu vile vile natoa kwamba jamii, mtoto kama mtoto tusijaribu sana kumwachia simu Hususa hizi za WhatsApp ikawa wanachezea mpaka kusikojulikana. Wanaona matokeo kama haya na hatari yake, wanafanya matokeo ya maajabu kama hili lililotokezea hapa. Kwa hiyo naungana na familia pamoja na wanajamii wa shehia hii ya Wingwi Mapofu kutoa mkono wa pole kwa ndugu jamaa na marafiki.
Niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa huu msiba ambao umetokea kwa mtoto wetu huyu Omar, mtoto wa darasa la 5 skuli ya Simai. Kwa kweli tumeona kwamba matukio haya ya watoto chini ya umri wa miaka 18 kujinyonga ndani ya wilaya yamekuwa ni matokeo ni mengi. Kwa sababu ni juzi tu tumeona mtoto wa miaka 12, leo hii mtoto huyu wa darasa la 5. Kwa kweli inasikitisha sana, lakini hatuna budi kuwapa pole wafiwa wote katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Tunaomba wawe na subra, lakini vile vile naiomba sana jamii yangu tuwe karibu sana na vijana wetu. Tunaona kwamba vijana wetu mara nyingi wanakuwa wanaangalia haya mambo ya mitandao, wanataka kujaribu, mwisho wa siku akijaribu anashindwa kujiokoa. Lakini tushirikiane kwa pamoja, walimu wa madrasa, walimu wa shule, tushirikiane kwa pamoja, mashehe, maimamu, wachungaji, mapadri, kuweza kutoa elimu kwa vijana wetu ili haya matokeo ambayo yanajitokeza mara kwa mara yasijitokeze. Kwa kweli mimi nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa mno. Pia naendelea kuwapa pole wazee wenzangu. Mungu awape subra.